Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mpaka mabeberu ndo waje watuambie jamani, hilo baya kweli, kwamba leo msajili anasema kwamba chama kitakachopata a disclaimer report au a qualified report, ambayo pengine wakati mwingine ni mambo ya kawaida kutokana tu na mambo madogo madogo ya kiutawala, wala sio ya kiubadhirifu, pengine ya kiutawala tu. Dereva katumwa hapo, kaambiwa nenda, karudi, risiti kapoteza shilingi 100,000, inaweza ikatoka qualified report. Ni jambo dogo tu. Leo kwa jambo hilo msajili anajipa mamlaka ya kuzuia kwa miezi 6, sio kuzuia, kutotoa kwa kipindi cha miezi 6 ruzuku. Maana kuzuia maana yake hatupi kwa miezi 6. Halafu hilo ndo tusubiri mabeberu waiambie CUF hilo ni baya, waiambie CCK hilo ni baya, waiambie hilo NLD ni baya. Tumekosa nini jamani? Hivi mnavyotuangalia mnadhani watu kutumika na mabeberu kwamba hatuna akili? Hawa tuna heshima zao wote hapa, wamepita kwenye maeneo mbalimbali ya utumishi wa nchi na wengine bado wanaendelea kulitumikia taifa, kwamba kweli hatuna akili. Hivi kweli waandishi wa habari wenzangu, kwamba kweli Salum Mwalimu mnamjua hana akili kweli, mpaka hili yaambiwe na beberu kwamba tuliacha shughuli zetu kuja kufanya siasa, sasa tuiache siasa inatufia mikononi mwetu, hapo tunarudi wapi? Kwamba hili nalo tusubiri mabeberu, kwamba jamani hilo ni baya, kwamba msajili leo anajipa mamlaka ya kutaka taarifa yoyote kutoka chama chochote cha siasa wakati wowote, na usipompa anakufunga, anakutoza faini au anakisimamisha chama chako. Yaani hilo nalo tumsubiri beberu atuambie kwamba jamani nyie wapinzani hilo baya, chukeni pesa mkaseme. Ujinga mtupu. Kama akili zao ni finyu, wasidhani na sisi akili zetu ni finyu. Tunajitambua, tunajielewa, na kila tunachokizungumza tunakizungumza sio kwa maslahi ya vyama vyetu na vyeo vyetu, kwa maslahi ya taifa letu. Hatuna Tanzania nyingine, Tanzania ni hii moja. Tutaipigia kelele, tutaisemea ili haki, amani, demokrasia na maendeleo yatamalaki kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo waandishi wa habari wanapouliza waambie ni wataji au mabeberu ni kina nani. Watu wanafanya ujinga, wanakimbilia lugha nyepesi nyepesi tu za kuchafua watu. Na laiti wasingekuwa kina Muhabi hawa, wasingekuwa imara. Leo Muhabi naye angekuwa Dodoma huyu. Kwa hongo ya msajili. Kwa hongo ya msajili anafuta kikao cha baraza, anakimbilia kwenye vyama vichochoroni chochoroni, anavuta watu, anajiita jaji. Na kuna mtu kauliza hapa, sasa asipofanya huyu sisi tunamwona kama jaji. Majaji wana taratibu zao. Sasa kama haya ndo maisha ya ujaji, manake majaji watajiangalia na wenyewe kwamba huyu ndo jaji mwenzao. Angelikuwa mwandishi wa habari tungesema, na mimi ningesema, ningemkataa. Angelikuwa advocate, naamini Mheshimiwa Rungwe angesema hiyo sio ethics ya advocate. Huyu ni jaji, wajaji wenzake wamwangalie. Na tunadhani anaigombanisha serikali na vyama vya siasa. Maanake yako mengine pengine wala hayatoki huko, ni ya kwake. Anataka kugombanisha tu serikali na vyama vya siasa, halafu anataka kujiita kwamba yeye ndo mlezi wa vyama, anataka kuleta amani. Amani gani? Katika utaratibu huu, amani gani? Wala hatuwezi kutishika na maneno hayo kwamba sisi tunatumika mabeberu. Uhai wangu, Utanzania wangu na nchi yangu nitaipigania kwa gharama zangu mwenyewe. Sitosubiri beberu, sitosubiri mhindi, sitosubiri mtu yoyote aniambie. Nina wajibu huo kama kijana wa taifa hili na kama mzalendo ninayependa nchi yangu. Sina nchi nyingine. Na wenzangu ninaamini ni hivyo hivyo, hawana nchi nyingine. Hizo lugha za kusema mabeberu mabeberu ni kutaka kuwadanganya na kuwadaa Tanzania. Na waandishi wa habari muwaulize na mpime kabla ya kuandika. Lakini la mwisho, 2018 tulisema ni mwaka wa demokrasia. Je, tupo tayari kubeba gharama? Kama alivyosema Mheshimiwa Mketo, tuko tayari kuzibeba gharama za kudai amani, umoja, mshikamano na demokrasia katika nchi hii. Tupo tayari kubeba hizo gharama. Na kama anafikiri tunaogopa basi asubiri tutakapofika mtoni ndio asubiri. Je, tutaogopa kwa kuona viboko au tutakuogopa kwa kuona mamba? Tutavuka kwa maslahi mema ya nchi yetu. Asanteni sana. Ndio unataka hujaelewa, nataka tukueleweshe.
Mimi nataka nyinyi,
Nimekuuliza hivyo ndivyo na wewe ulivyoelewa au hujaelewa, nataka tukueleweshe?
mimi nataka nipate upande wa pili.
Nimekuuliza swali la upande wa pili litakuja. Hivyo ndivyo ulivyoelewa wewe au unataka hujaelewa, unataka tukueleweshe?
Mimi naweza kuwa nimeelewa, lakini nahitaji upande wa pili.
Basi inatosha sana kama umeelewa. Asanteni sana. Neno liliingia lile. Liko clear lile neno, liko clear kabisa. Liko clear kabisa. Liko clear kamanda lile.
Kuna wale waandishi wa Jamvi la Habari na Tanzanite wana maswali yao, waulize tu.
Wako eh?
Jamvi la Habari na Tanzanite, tunaomba maswali yenu, manake msije kesho mkaweka front page ya nani kwamba mabeberu waendelea kuonyesha nguvu kwa hawa.
Mabeberu.
Wapo hapo, waulize tu maswali yenu, yaani msiogope, nchi yetu ni huru.
Asanteni sana. Nafikiri kamanda ameelewa. Vitu vingine hivi kuviendeleza endeleza kamanda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.